Na tukirejea hapa Nairobi, takriban watu 178 waliokuwa wakitafuta kazi waliokuwa wakitarajia kusafiri hadi Saudi Arabia walikita kambi katika kituo cha polisi cha Kitengela wakidai kulaghaiwa na maajenti wao. Wanawake hao wenye umri wa kati ya miaka 21 hadi 35 wanasemekana kutupwa kwenye kichaka viungani mwa mji wa Kitengela baada ya kukaa kwa zaidi ya wiki 6 katika taasisi waliohifadhiwa kwa mafunzo. Wanawake waliokata tamaa wakiwa na mizigo yao walipiga kambi katika kituo cha polisi wakiomba kusaidiwa kurudi majumbani mwao pamoja na kupewa vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa.
Cohort ingine ikakuja, walikuwa sijui ni 179 na sisi tulikuwa sijui ni 178. Hiyo cohort tukakuwa ready, tukaingia kwa madarasa.
Mi nililetwa competitive, nikaambiwa naenda kumaliza 3 weeks. 2 weeks zilikuwa za exams, 1 week ilikuwa ya mtihani. Tumekaa hapo 6 weeks. 6 weeks tukaambiwa tarehe 15th tunaanza exams ndio tuende nyumbani. Tarehe 15th ikifika, watu wengine ndio walikuja, watu wenye walisoma wakaenda nyumbani bila kufanya exams, ndio walikuja shule wakafanya exams, sisi tukaachwa hivyo. So from that day tunakuwa tukidanganywa tu kila siku ati exams inakuja. Tumevumilia. Wednesday ndio hiyo inapita, director ametuambia exams inakuja Thursday. Thursday ikapita hivyo, tumengojea hadi leo. Leo tuliambiwa ndio siku ya mwisho. Kufika leo saa 5 principal alituita hall akatuambia anatupea last report. Alituambia kila mtu aende nyumbani. Sasa mkubwa wetu alituma magari mbili za kutubeba, tukaingia kwa gari. Tukikuja hapa karibu na Kitengela, kuna mto ingine huko, tuliachwa, hatujui tunaenda wapi.
Na baadhi ya kina mama kutoka eneo la